Na kwenye Taarifazilizotufikia Kwenye Chumba Chetu Cha Habari, mtazamaji, mhariri na mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka Tanzania Marie Tsehai anaarifiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana katika mtaa wa Kilimani hapa jijini Nairobi. Haya huku serikali ikiendelea kushtumiwa kufuatia visa vya utekaji nyara humu nchini. Gatete Njoroge alihudhuria ibada ya shukrani ya Bernard Kavuli, mmoja wa vijana waliotekwa nyara na kuachiliwa wiki mbili baadaye, na ameandaa taarifa ifuatayo.
Akiinua mikono yake kanisani, Bernard Kavuli anapaza sauti ya shukrani baada ya kuwa huru kwa wiki moja sasa. Kavuli aliyetekwa nyara tarehe 22 mwezi Disemba na kuachiliwa siku 15 baadaye, alifika katika kanisa la Apostolic Faith mjini Ngong kutoa shukrani akiandamana na familia na viongozi wa eneo hilo.
Katika jina la Yesu.
Kwa pamoja, waumini wakijiunga kwa maombi ya shukrani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kila mtu ambaye hutekwa nyara ambaye anarejea nyumbani akiwa salama. Sinaelewa hivyo. Tumesikia watu wengi sana wamefariki, wamekufa, wamepatikana mahali fulani, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake na kwa sababu anatupenda, mimi akanijalia nikaweza kupata nafasi ya kuishi, kuendelea kuishi.
Viongozi walioandamana na Kavuli wakishtumu ukiukaji wa haki za kibinadamu na kutaka serikali kuwajibika katika utendakazi wake.
It is okay when you charge somebody in court if they have committed a crime. It is okay you prosecute them in court. It is not okay when a family cries to God. It is not okay when a family is in tears because one of them is not there. I would ask our CS, let us do what is right for this country to make sure that our country is okay.
Haya yakijiri Ngong, jijini Nairobi, familia za vijana wengine wanne wanaodaiwa kutekwa nyara eneo la Mlolongo zimejitokeza kwa mara nyingine kushinikiza kuachiliwa kwa wapendwa wao ambao hawajulikani waliko mwezi mmoja baada ya kutoweka.
Yeah, I was summoned today by DCI to clarify some statements. But hakuna kitu yote wameniambia kuhusiana na mahali brother yangu yuko.
Kenyans, you must see how families are suffering. You've just seen how this mother couldn't even speak. Some of these people who were abducted were the sole breadwinners of their families. People are suffering in this country. We have the international community, we have the international courts that we will definitely approach to ensure that these individuals are brought to book.
Familia hizo zinasema zinatamani kufuta majonzi yao kama ilivyokuwa kwa familia za vijana watano waliotekwa nyara na kisha kuachiliwa huru.
Tetea! Tetea!
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.